Huu ni msafara wa watu 70 ukiwa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, wakuu mbalimbali wa idara, madiwani pamoja na wafanyabiashara kutoka mkoa wa Mtwara uliowasili wilaya Tanganyika mkoa wa Katavi kujifunza biashara ya CARBON maarufu hewa ya ukaa. Timu hiyo iliyoongozwa na Mwanahamisi Mkunda, mkuu wa wilaya Mtwara, aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara, baada ya kuwasili na kupokelewa na wenyeji wao, ilipata fursa ya kuketishwa darasa na kupata fursa ya kuelezwa namna mradi wa CARBON unatekelezwa ndani ya halmashauri ya Tanganyika. Hapa kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika, Dr. Alex Mrema, anawaeleza wageni hao mradi wa CARBON unavyotekelezwa wilayani humo.
Mradi huu wa biashara ya CARBON ulianza tangu mwaka 2018, lakini ulianza kuwa affected au kuanza kuleta matunda na kupata fedha kwenye akaunti kuanzia mwaka 2020. Kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2020, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika imeshapokea takriban shilingi bilioni 8.25 kupitia vijiji hivi 8. Mkataba uliopo ni kati ya vijiji vyenyewe na mdau wa CARBON ambaye yuko katikati kama middleman pamoja na wale wanunuzi wenyewe ambao wanalipa zile fedha. Kwa hiyo wakati wa mkataba hii inaanza ya awali, ilikuwa ni kwamba wale wenye vijiji wanaoingia mkataba na hawa CARBON Tanzania watakuwa wanapata 50% vile vijiji vya mapato yote yatakayotokana na biashara yenyewe, lakini wenyewe CARBON ambao ndio middleman watakuwa wanapata 50%. Hii ilikuwa ni mikataba ya awali kwa sababu kulikuwa hamna mfano mwingine wa mkataba, kwa hiyo ilikuwa ni ile mikataba ya mwanzo. Sichelei kusema ilikuwa mikataba ya Chifu Mangungo, hapana. Ile ilikuwa ni pilot ya mikataba ya awali ambayo ilipelekea sisi kuanza biashara ya CARBON kati ya vijiji vyetu hivi 8 vilivyoingia mkataba na wenzetu wa CARBON Tanzania. Kwa hiyo tunayoiona hii ambayo tumepokea ni 50% ya mapato yaliyokuwa yakiingia kupitia biashara hii ya CARBON. Mpaka sasa tunategemea kupokea tena fedha zingine za mwaka wa 2023 kuishia mwezi Novemba ambazo hazijaingia kwenye akaunti za vijiji, ambapo kwa kufuata ule mkataba wa awali ilikuwa inaonekana tumefanya biashara kwa mwaka ule iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 28.5. Kwa hiyo nusu yake ambayo ni bilioni 14.25 itakwenda kwenye vile vijiji 8. Lakini kwa baada ya kupitia mkataba ambao ulisainiwa mwezi wa 10 mwaka 2022 uliokuwa unaonyesha kwamba vijiji hivi vilikuwa vinatakiwa kupata takriban 61%, tunategemea kupokea takriban shilingi bilioni 17.16. Kwa tunaona kwa mwaka haya ni mapato makubwa ndani ya vijiji vile, lakini vile vile kulingana na mkataba ule wa kwanza wa 50% kupokelewa, 10% ya fedha zote ilikuwa ni sehemu ya fedha za halmashauri. Kwa hiyo ni mapato pia ya halmashauri. Kwa hiyo ukiona wamepata bilioni 8.25, 10% ilikuwa inakuja kwenye halmashauri kama mapato ya ndani ambayo yalikuwa yakiingia kwenye halmashauri na kwenda kwenye fedha ya maendeleo tena 40%, 60% kwenye mapato ya recurrent kawaida. Mheshimiwa wageni, ni kwamba kwa miradi au faida za fedha hizi kuingia kwenye vijiji vile 8, tumeweza kutekeleza miradi mikubwa ambayo nyie kama mashahidi wa kwenda kuiona, lakini na waheshimiwa madiwani wakiwepo, kwenye taasisi zaidi ya takribani 31 kuna miradi mpaka sasa mingine inaendelea. Tumeweza kutekeleza miradi ya shule, tumeweza kutekeleza matundu ya vyoo kwenye baadhi ya shule zaidi ya 200, tuna vituo vya kutolea huduma ya afya takribani 6, lakini pamoja na nyumba za watumishi, nyumba za watendaji, lakini tumeweza kujenga madaraja. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo katika hivi vijiji 8 imetokana na fedha hii ya fedha ya hewa ukaa. Lakini Mheshimiwa Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mtwara, tumeweza kuajiri walimu kwenye zile shule ambazo zina miradi hii ya fedha ya hewa ukaa, ya miradi ya biashara ya CARBON. Lakini tumeweza kuajiri watu wa kulinda misitu, vijana wetu ambao wamepata mafunzo, tumewawezesha kupata mafunzo, lakini tumewawezesha kuwa wakiendelea kulinda misitu ile isiharibiwe, takriban vijana 120 maalum kama VGS ambao wamekuwa wakihakikisha mazingira ya uharibifu kwenye misitu hii hayatokei. Lakini vile vile tumeweza kutoa chakula mashuleni kwenye shule zote kati ya vijiji 8 hivi ambavyo vina biashara hii ya CARBON. Kwa sasa hivi kuanzia shule za msingi mpaka sekondari Wanapata chakula mashuleni kupitia faida za biashara ya carbon. Lakini vile vile tumeweza kuanzisha vikundi vya kukopeshana kama Kokoba kwenye vijiji hivi ambapo wenzetu wanaweza kukopa lakini kurejesha na kukopa tena. Kwa hiyo ni mtaji mkubwa uliowekezwa ndani ya vijiji hivi ambao umeweza kuwasaidia wananchi kwa sehemu kubwa. Lakini kubwa zaidi pia tumeweza kulipa posho ya watendaji wa vijiji vyenyewe, lakini vile vile na wenye viti wetu wa vile vijiji wanapata posho kutoka kwenye fedha ya biashara ya carbon. Kwa hiyo mheshimiwa na waheshimiwa wenzangu kutoka Mtwara nzima, yani ukiwa huko kule kwenye ile biashara sasa, yani ukitaka kuhamishwa unaweza ikawa ni vita ya tatu ya dunia, kwa sababu ni sehemu nzuri. Lakini tukijifunza na sisi, Mtwara nayo inaenda kuwa sehemu mojawapo ambayo tutakuwa tunaomba barua za kuhamia. Lakini baada ya haya mafupi niseme kwamba kwa sasa tuna misitu mingine mipya ya vijiji 18 ambavyo mchakato wake wa kuingia kwenye biashara hii ya carbon ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika umeanza. Lakini tuna misitu mikubwa ya halmashauri, yani kwenye misitu pekee ya halmashauri ambayo tuna Tongwe Mashariki, Tongwe Magharibi, misitu ya Nkamba pamoja na Ushoroba wa wanyama na wenyewe tumeupeleka. Kwa hiyo tuna misitu takriban 21 ambayo tuko kwenye mchakato wa kuendelea kwenye biashara hii ya hewa ukaa. Lakini kama tukifanikiwa kuingiza mapato ya halmashauri, ile misitu ya halmashauri, tunategemea kuvuna kati ya trilioni 1.06 mpaka trilioni 1.7 kama biashara itakwenda kama tunavyotarajia. Kwa hiyo naamini halmashauri ya wilaya Tanganyika tunawakaribisha sana wataalamu, viongozi wote kutoka mkoa wa Mtwara pamoja na wengine mliowaacha kuja kuwa sehemu ya kujifunza. Lakini baada ya kujifunza, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji na timu ya halmashauri, tutatoa ushirikiano wa dhati na timu nzima ya mkoa wa Mtwara kuweza kuwasaidia hatua moja na nyingine kufika mahali tulipofika. Kipekee ni washukuru na kuwapongeza kwa uamuzi sahihi wa kuja kujifunza kitu ambacho ni maendeleo kwa ajili ya taifa letu na hususan mkoa wa Mtwara. Lakini sisi kama sehemu ya kujifunza tutatoa fursa ya kujifunza bila kujali kujifunza kama kanisani. This is a two-way traffic. Tuchangie, tuulize, tupate uelewa, lakini tupate usaidizi wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba na halmashauri zetu zinafikia malengo yaliyopelekea sisi kukutana hapa.
Pamoja kwamba sisi tumefaulu, lakini tumepitia katika changamoto nyingi sana, kupambana sana, na inawezekana sehemu nyingine tukawa si wanasiasa wasema ukweli tunachukiwa. Kuna kipindi inawezekana serikali hiyo ikaikwamisha serikali, lakini ndani ya mkoa huu inawezekana wengine wakawa vikwazo katika mpango huo. Yote inawezekana. Katika yote tufanye, kama hakutakuwa ushirikiano, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa na chama, kufaulu kwake ni kudogo sana, kwa sababu changamoto ni nyingi. Lakini la pili, ili kufaulu katika shughuli hii pamoja na machangamoto, kuna kipindi mwakilishi wa mkuu wa mkoa italazimika mtoke kama timu, mwenyekiti wa halmashauri asibaki, DC na kama hao viongozi niliowataja. Kuna kipindi italazimika mwende wizarani moja kwa moja kwamba tumekwama hapa, tunafikiri kufanya hivi. Mkienda kama timu kwenye hayo maeneo, naamini safari itakuwa ni fupi, tofauti na mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa anasema haya kwa sababu mimi nimepitia huko, nimepambana, lakini kuna kipindi unautoa wanasiasa, unakwenda kwenye swala kama mtendaji, ili siku moja wakumbuke yale ambayo yatakuwa ni ya msingi kama matokeo tunapata. Sisi changamoto kwenye maeneo hayo, kwenye swala la uharibifu wa mazingira umepungua sana, kwa sababu wananchi wananufaika sana na miradi hii. Tumejenga hizo ofisi za watendaji wa vijiji na nyumba huko, ukienda utatamani usitoke, kila kitu tumeweka. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba kuna faida kubwa, lakini na changamoto zake na namna ya kutatua changamoto.
Sisi kama kamisa hii tunasema kwetu hii ni ziara ya awali, lakini tutaendelea kuja ndugu zetu, msituchoke mpaka pale tutasema sasa darasa limewiva na tunaweza ku take off vizuri ili kuweza kwenda kufanya vizuri zaidi. Na nyie mmesema mnatamani sisi ambao tutakaoenda kuanza tukaanze vizuri zaidi kwa kutokupitia kwenye changamoto ngumu ambazo mmepita nyinyi ndugu zetu. Maanake nyinyi kwa kweli ndio mmepita kwenye barabara ambayo haijatengenezwa, mmechomwa na miba mingi, mmepigwa mishale mingi viongozi mpaka kufika hapa leo. Hata wale ambao walikuwa hawaamini kwenye biashara hii ukaa, Sasa wanaona nyinyi mlikuwa mnahubiri na kulisimamia jambo jema. Na mimi niseme tu kwa kweli, kwa binafsi yangu na viongozi wenzangu, tutaendelea kuwaombea viongozi wa wilaya ya Tanganyika. Heshima hii ambayo mmeipa nchi yetu sio ndogo. Unajua ukiwa mwenyewe umefanya jambo unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini waambieni Tanganyika, wilaya ya Tanganyika ndio wilaya ya mfano na ndio wilaya kinara kwenye biashara hii. Najua haikuwa rahisi, ni ninyi mlivyoamua kuifanya biashara hii au kusimamia jambo hili. Tunafahamu changamoto kubwa ya usimamizi wa misitu. Tunajua na huku kama ndio sehemu kubwa ni ya wakulima. Tunajua kupambana na mkulima asisafishe shamba, asifyeke msitu, mfugaji asiingize mifugo yake kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa kweli najua mnapigana vita vigumu. Na waheshimiwa madiwani, kwa kweli niwapongezeni sana. Najua mmeweka rehani maisha yenu, mmeweka rehani udiwani wenu kwa sababu ya kutetea jambo hili la kitaifa, na leo mnapata heshima yake. Nilikuwa nanong'onezana hapa na Mapengo, nimesikia wenye vitu wa vijiji kwenye vile vijiji vinane kila mwezi wanapata shilingi 250,000. Watendaji wa kata pamoja na mishahara wanapata pocket ya kama 200,000 hivi. Nikauliza, je, madiwani kwenye kata hizo wanapata ngapi? Lakini nikushukuru sana kwa maneno ambayo umenifariji nayo. Mwenyekiti wetu wa halmashauri hii ya Tanganyika amesema mambo mazuri kwa baraza la madiwani la halmashauri ya Tanganyika yanakuja. Maana yake jamani, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo yake. Sasa kimwacha tu akawa anasikia, lakini umwelekezi namna hata kumpa dawa inaweza pia ikaleta ikafifisha ule muunganiko ule wa pamoja. Kwa kweli ndugu zangu, mimi sitaki kusema mengi. Dhamira yetu tumekuja kujifunza. Na mimi kama kiongozi wa msafara, sisi tuko hapa, hata mkituambia darasa letu litaisha saa 6 usiku, tuko tayari. Nyie msiweze kutuonea huruma, sisi tumetoka maili zote hizo kuja kufuata elimu. Kwa hiyo mkitaka kutupeleka Mwesi, mkitaka kutupeleka si wapi, sisi tuko tayari. Si ndio ndugu zangu wa Mtwara? Tunataka tukirudi sisi moto ambao tutakwenda kuuwasha hiyo Mtwara kuchele, kama anasema mwenyekiti wetu wa halmashauri wa mji wa Newala, tunataka Mtwara kuchele kweli kweli. Tukiziingiza pesa za hewa ukaa, tukiingiza pesa za korosho, basi ndugu zetu wa kutoka Katavi muone fahari ya kuja mkoa wa Mtwara.
Hewa ukaa ni kitu ambacho huwezi kukiona ukishika kwa mkono. Ni science ambayo unaweza kuikuta Sumbawanga na Tanganyika. Mheshimiwa Kanoni amekaa huku sana anaelewa. Lakini science ambayo huhitaji kwenda kwenye maabara ya chemistry ama ya physics ama ya biology ama ya geography ama ya literature kama ipo. Ni science ambayo unatakiwa kuona miti. Alafu ukiona miti huoni kitu kingine. Miti na majani yake. Lakini science ambayo unahitaji kuwa na eneo ambalo limetengwa na likahifadhiwa, halafu na watu wote wakaliheshimu. Lakini science ambayo inakabiliana na watu wenye tamaa ambao wana uzoefu wa kufyeka misitu, alafu wanakuja kwa kuliko hifadhi misitu wanataka wafyeke. Lakini science ambayo ndani yake mnaweza mkasalitiana wakawepo watu ambao wakuwakaribisha wafyeka misitu. Ni science ambayo haihitaji rushwa kwenye kuisimamia misitu. Ukiweka tamaa ya rushwa na tamaa ya mali utamaliza misitu, alafu baada ya hapo utakuwa huna biashara ya hewa ukaa. Tunawashukuru sana watangulizi wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Amesema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, ni science, ni biashara ambayo haihitaji iwe popular, kwa sababu kuhifadhi misitu wanaoivamia na kuiharibu wakati mwingine sio watu wadogo. Wanaweza wakawa wadogo, lakini nyuma yao wana watu wazito na viongozi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji umoja, linahitaji ushirikiano, lakini linahitaji usimamizi unaozingatia sheria kama taratibu ambazo zinasimamiwa. Ni wakati fulani you don't have to compromise na mtu anayeharibu. Ukicompromise misitu yote haipo. Kwa sababu wakati fulani kwenye misitu kuna maeneo ambayo ni oevu, yanatamanisha kwa shughuli za kibinadamu, yanatamanisha kwa mtu kupata eneo lake kwamba hapa ndo liwe shamba langu, yanatamanisha. Kwa hiyo ni ukiwasikia waheshimiwa hapa wanazungumza, Na ukiona biashara hiyo inaendelea, ufahamu kwamba kuna watu walishanyang'anywa tonge mdomoni. Sasa sifahamu kwenye misitu yenu, lakini nafikiri kwa sababu ni nchi moja, huenda kuna vitu kufanana kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa ujumla wake ni biashara ambayo mkifanikiwa wote kwa pamoja, viongozi na wananchi walio ndani ya eneo lenu kiutawala, lakini na wanaotoka nje ya eneo lenu wakafahamu na kuthamini, ni biashara ambayo ukishaianza haihitaji nguvu, inahitaji tu kama usimamizi kwenda kuangalia na kuvuna, kwenda kuangalia nani, yani unakuta tu asali ipo, unakamua unakwenda, unakamua unakwenda. Sasa leo tunazungumza bilioni 14 plus, na katika hizo tayari serikali kuu imeshaanza kupata na imeshapata zaidi ya bilioni 1 kupitia uhifadhi ambao wananchi wamefanya, serikali inapata mapato. Ni mchango mkubwa. Sisi hapa leo niwaambie, mapato yetu ya TRA tunayokusanya kwenye wilaya ya Tanganyika hayafiki kwa mwezi milioni 40 au milioni 30 kwa mwezi, lakini yaliyokusanywa kutoka kwenye misitu ya vijiji 8 kwenda TRA ni bilioni 1 plus. Hebu niambie, unachagua lipi? Kwa haraka haraka lazima uchague kuhifadhi misitu, unachagua kuliko kung'ang'ana kukata mikaa tu. Ukifanya tathmini ya maeneo ambayo yameharibika, ukachukua ile mikaa iliyokwenda kuuzwa, ukaitafuta kodi yake ambayo imeingia serikalini, unaweza kusema sehemu kubwa inaweza ikawa imedondoka mikononi mwa watu. Lakini ukija kwenye hii ya ukaa is very automatic, iko well organized na kiasi kwamba kuichukua hata halmashauri hapa kupata mapato ya kwenye hewa ukaa zaidi ya bilioni 1 kwa sasa hivi ni just kulinda misitu. Kwa hiyo eneo moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwakilishi na wakuu wa wilaya wenzangu, wenye viti wa kamati za usalama, ni hapo tu kwenye kuwadhibiti waharibifu. Yanayobaki yote haya ni matokeo mazuri. Na waheshimiwa madiwani wa Tanganyika nafikiri wanaelewa. Kwenye vita hii tumesimama pamoja na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza tuhifadhi, ameshaingia mikataba na sisi hatuko tayari kumwangusha kwa sababu tumeshaona manufaa yake ni makubwa kuliko hasara ambazo tunapata kuhifadhi.